Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Tumependelea kwa dakika hizi chache, kwa kuwa tupo, tuzungumze japo dakika 10, robo saa, hatutozidi zaidi ya hapo. Na darasa letu huwa ni la tafsir, lakini leo hatutofanya tafsir, tazungumza tu nasaha mbili tatu kwa hizi dakika 10 ama 15 tu. Kwa kuwa tuko katika kumi la mwisho na tuko katika kuitapilia na kuitafuta Lailatul Qadr, na Lailatul Qadri hutafutwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, iltamisuha, itafuteni Lailatul Qadr. Kwa ni kitu hutafutwa fil ashri al-awakhir, kwa hutafutwa Lailatul Qadr. Na kutafutwa Lailatul Qadr haitafuti kama kutafutwa kama fikra ambazo kwamba tunazo kwamba Lailatul Qadr ni nyota, sijui huwa yapita mbio, sijui hupiga muwanga. Hizi ni stori za alfu ulela ulela. Hakuna katika alama za Lailatul Qadri kwamba ati hupiga muwanga ile siku au hutoka nyota mbio, imeipata Lailatul Qadri. Mtu akiona nyota mbio, ya Rabbi nitaka mapesa. Tumefahamiana hivyo? Lailatul Qadri sio namna hiyo, wala Lailatul Qadri si dakika wala masaa. Tumefahamiana hivyo kwamba ati kwa kweli nyota ikipita mbio basi upatilize kuomba hapo. Lailatul Qadri ni usiku mzima, sawa hivyo Semaje aya? Salamun hiya hatta matla alfajr, usiku mzima mpaka kutokezea alfajr, tena alfajr sadiq, sawa hivyo. Usiku mzima huwa ni wa Lailatul Qadri. Story ambazo kwamba tumenukia nazo kuanzia ni watoto, na mimi nakumbuka hivi hasa tukiketi usiku kwenye jamvi tuitafuta Lailatul Qadri, sawa hivyo. Kwa fikra hizo ambazo kwamba tunazo kwamba Lailatul Qadri ni nyota hupita mbio, au kipigwa na mwanga basi kwa bahati mbaya siku pengine za mvua mvua kupige kiumeme hivi kidogo, basi amepata Lailatul Qadri, na kisha wewe umepata Lailatul Qadri, nimepata nini? Nimeuona mwanga alikuwa na mimi naomba. Lailatul Qadri ni usiku. Sema tu kuna isharat, kuna alama za kuonesha hunu ni Lailatul Qadri, ama kesho yake ni Leila, kesho yake ukafahamu yani kwenye ule mchana kwamba usiku wa jana alikuwa ni usiku wa Lailatul Qadri. Na sana Lailatul Qadri hufahamika baada ya kuwa ishapita, sawa hivyo. Lailatul Qadri hufahamika baada ya kuwa ishapita, yani kama leo hivi ukafahamu kwamba jana ndio ilikuwa ni nini, ni Lailatul Qadr. Na ndiyo hadithi jinsi zilivyokuja, hadithi jinsi zilivyokuja za kuonesha alama za kwamba Lailatul Qadri ni leo mchana, ukafahamu da, kumbe jana ilikuwa ni Lailatul Qadri. Hadithi iliyokuja iko katika Sahih al-Bukhari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yani yuwafahamisha kwamba usiku wa jana ulikuwa ni Lailatul Qadri. Asema nainuka yani asema nilioneshwa Lailatul Qadr, asema nilioneshwa Lailatul Qadri thumma unsitu, kisha nikasahauzishwa. Lakini nakumbuka yule siku, yani mchana wake au baada alfajri au nilipoinuka, asjudu ala ma'in wa tin, na sujudu kwenye maji na mchanga, bimaana kulinyesha. Tumefahamiana hivyo, yani usiku kama ule kulinyesha. Kwa hiyo wasema nilisahau ni tarehe ngapi, nilisahauzishwa, lakini nakumbuka alikuwa yani hiyo siku nilionyeshwa, kuntu asjudu ala ma'in Watin, yani kwa kuna kama kumepiga kijirasharasha hivi kijimvua mvua, ikawa ala dalili moja ya Lailatul Qadri, usiku kama ule huenda kukapiga kivua kivua. Bimaana lau usiku utaafikiana na ayyamul witri, ukaona baada ya isha hivi kumepiga kijirasharasha, usiku kama ule upatilize, ni ahra an yakuna Lailatul Qadr, watarajiwa zaidi kwamba usiku kama ule ndo usiku wa Lailatul Qadr. Hii ni moja ya alamati. Ibn Taymiyyah katika mambo ambayo kwamba ameyasema ya Lailatul Qadri asema idha wafaqa ayyamul witri biyaumil jum'a fahiya ahra an takuna Lailatul Qadr. Asema ikiafikiana siku za witri, ikiafikiana siku za witri na siku ya Juma, basi mara nyingi huwa ndo Lailatul Qadr. Mathalan iwe mwezi kwa mkia 27 ni Ijumaa, sawa hivyo eh? Kwa mkia 27 ni Juma, au kwa mkia 25 au kwa mkia 29 ni Juma, basi mara nyingi usiku huo ndo usiku wa nini? Ndo usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo upatilize usiku kama huo. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah na baadhi ya salafu na salih pia wamesema namna hii. Katika alama za Lailatul Qadri, na haswa kwamba wewe umeafikiwa, asema yani wasema ni ile siku, na ni hadithi ya Mtume asema ule mchana ule siku, yani kwanza jua likatoka sikali, yani jua likawa tofauti na siku zingine. Unajua hata kama lipo lakini jua kidogo huwa baridi baridi, na huwa yapo tapata jua liko alafu piga kama na kipepo hivi kulipoza lile jua. Ni moja ya alama ya kuonesha kwamba usiku wa jana ni usiku wa nini? Usiku wa Lailatul Qadr. Jua latoka la, yani la shaa, halina ukali mkali, latoka jua la kawaida tu. Tumefahamiana hivyo, ni ishara ya kuonesha kwamba usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa Lailatul Qadr. Kisha miongoni mwa alamati alizoelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni itmiinanu nafs, itmiinanu an-nafs, kutulia kwa nafsi. Yani ile siku hiyo mchana sasa tuzungumzia, yani wewe umepambukiwa ile siku ukaona moyo wako makini. Tumefahamana hivyo, wajiona huna stresi, huna dhiki. Wajua moyo hubeba vitu vingi, maashara almuslimin, moyo hubeba vitu vingi, huja tu tilqaiyan, na kila mmoja ni hali iwejua. Ukainuka wewe wasikia moyo wako, leo mimi nina nini? Leo mimi ninainuka, ama hatuipati ni hali. Na hali huwa ipo ini, mbona leo nainuka na dhiki dhiki, wajiona mzito mzito, wajiona mkavu mkavu. Na huja pia sizini ukainuka moyo wako baridi, moyo wako makini mpaka shaka, mimi kitu gani leo kinifurahisha? Tumefahamiana hivyo, ni kitu gani kinifurahisha? Sasa moja mwa alamati ya kuonesha kwamba usiku wa jana alikuwa ni usiku wa Lailatul Qadri ni kwamba moyo wako uko ukuta una amani kabisa. Ile siku yenu umenuka wasikia raha, hauna dhiki. Tumefahamiana hivyo. Upande ukashangaa ile siku yako uona yaenda vizuri. Tamam, ni ishara ya kuonesha usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa Lailatul Qadri. Na kila ukipata itmiinani zaidi ya moyo, basi ni katika walioafikiwa kupata Lailatul Qadri. Tumefahamiana hivyo. Salamun hiya hatta matla'il fajr, ni usiku ambao kwamba Jibril alayhi salam, Jibril ambaye kwamba kushuka kwake ni kuteremsha wahi, ndio kushuka katika ardhi, lakini usiku wa Lailatul Qadri hushuka katika ardhi. Salamun hiya hatta matla'il fajr, huo usiku ni wa amani mtupu. Tumefahamiana hivyo, ni usiku wa amani, na ndio maana ile amani ikaathiri mpaka kwenye mchana, ikawa sasa ule mchana mzima wewe uona nini? Wauona ni amani kabisa. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Na imepokewa kwamba malaika huwapatia mswafaha Waislamu wote usiku kama ule.
Tumefahamiana hivyo eh? Sasa nawasema kama ilivyokuwa amali ni bora salamu ya alfi shahr, yaani ukifanya amali kama uliofanya amali kwa muda wa miezi 1000, basi wasema na hata pia maasia. Na wako watu Lailatul Qadri yapita jamaa yuko katika hali nyingine, yani usiku Lailatul Qadri sawa hivyo, yeye yuko katika leila mwingine kule. Tumefahamiana hivyo, yuko katika hali nyingine ya kimaasia. Pia ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana. Tumefahamiana hivyo eh? Yani Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku mkubwa, usiku wa kufanya ibada, usiku wa kufanya taa, lakini wewe uko katika maasia. Sawa, na maasia ya usiku yashajulikana huwa mara nyingi, sawa hivyo, maasia ya usiku yashajulikana maasia gani. Sasa subhanallah, iwe watu wako katika ibada waitafuta Lailatul Qadri, wewe uko katika nini? Uko katika maasia. Na wako Waislamu wa namna hii, maashira almuslimin, ni hatari sana. Tunatakiwa tujichunge sana katika masiku haya yalobakia. Hizi ni siku za deadline, siku za fainali. Wal a'malu bi khawatimiha, amali siku zote huzingatiwa mwisho. Tujaribuni mwisho wetu wa hii ni Ramadhani uwe ni mwisho ambao kwamba utakuwa ni mzuri, usiwe ni mwisho mbaya. Amali tuzizidishe katika haya masiku ambayo kwamba yamebakia, hasa ikawa hukusamehewa huko nyuma, lakini ikawa hizi siku zilizobakia ndio siku za kusamehewa, si siku za kufanya mchezo hizi kabisa, kama tulivyoashiria katika nini, katika khutba ya Juma. Ndiyo kina mama waende madukani watafutie watoto wao nguo, lakini pia kuna mambo ya muhimu zaidi ya kufanyaje, ya kufanywa, kwa sababu sasa ikawa mwanamke mchana mzima amezunguka madukani, akija nyumbani saa 11, kama tulivyosema kwamba hakuna tena kupikwa viholoso vingi siku hizi, hakuna tena tutarajia utapikwa sambusa, sio utapikwa kababu, sio utapikwa nini kabibi, hakuna tena sahihi. Sehemu kupigwa na wali tu na chipsi, sawa hivyo, sehemu kupigwa ni wali, kwa sababu zile hazina udhia. Mwenyewe ashapiga mahesabu, nkija saa 11:30 nikishabandika rice cooker, na kuna rice cooker siku hizi, hana stori za kuwasha makaa, sawa hivyo. Mchuzi paina shopika kuanzia na jana, maharagwe yashachemsha kuanzia na jana, tamam, maharagwe yashachemsha kuanzia na jana, akayatia frijini. Na maharagwe ukiyachemsha usiache chochote baina, hata hayaharibiki kamwe, hata bila ya kuyatia frijini. Akishapiga mteo usiku ajuaze, akija saa 11:30 maharagwe ataweka kwenye gesi, aweke vitunguu, tomato, nini, wali kwa rice cooker, mchezo kwisha. Tufanya yani time pia hawana. Sasa mchana mzima alikuwa kwa madukani, jioni akija dakika zilizobakia ni hizo, yataka kumalizia wapi? Kumalizia jikoni. Saa ngapi atamka usiku? Atakuwa na nguvu ya kuamka usiku kufanya ibada mwanamke kama huyu kweli? Tu balance, tujaribu kuzipanga zile nyakati. Na wengine madukani, si kwamba tuenda madukani kununua, wengine wapenda lile zahma tu, si waume si wake, maana kuna kiama hatari Sheikh. Tumefahamiana hivyo ni hatari yani masiku hayo, wewe nenda market ukaone haambatano, tutasema watu wako kwenye hija. Tumefahamiana hivyo, watu huambatana, na kuna wengine hawaendi kununua, wengine wapenda lile zahma tu, yani wapenda tu yani lile dangarau dangarau dangarau, si la wanaume, upenda lile dangarau la mtangamano wake kwa waume. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, siku hiyo watu wako msikitini kama hivi, kila mmoja na mswafu wake, watu leta adhkar, akaja akawafokea kweli kweli, akamwambia nyinyi namna gani nyinyi? Nyinyi mko msikitini, wanawake wenu wako masokoni huko wapigana makumbo na wanawake, wake zenu wako masokoni wapigana makumbo na wanaume, nyinyi hamna wivu nyinyi? Sasa wewe nenda sasa hii marketi, nenda kwa Wasomali kule uangalie hali ambayo kwamba iko sasa hivi. Tumefahamiana hivyo. Jioni salama, mara hii kuna hizo curfew, lakini pia utokewa na hivyo hivyo, maana yake huwa ufika baada ya isha saa tatu tatu, wewe angalie tu vituktuku vinavyonawiri. Sawa, watu hawaendi kununua, hasa madada hawa wasichana sasa hawaendi kununua.
Huenda tu hupenda lile zahma zile, mwanamsichana akajirembesha akajipamba malipstiki manini. Sasa wewe wenda kununua nguo lipstiki, kununua nguo wapi na wapi? Ushaona kama kuna ubaranganya hapa? Yatoka msichana yenda kununua nguo au mama, lakini atajipamba kweli kweli. Ehe, kuna nini naenda kununua nguo na kujipamba? Ma waraa dhalik, bila shaka kuna mahesabu mengine na kuna mipango mengine. Kwa lazima wazee majumbani wawe makini sana katika siku kama hizi, siku za mwisho mwisho. Hupenda lile zaazaa na pengine kukaasiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lailatul Qadr huanzia kuanzia baada ya isha, kuanzia usiku kuingia Lailatul Qadr ishaanza. Sasa Lailatul Qadri, msichana wako mke wako pigana vikumbo huambatana tu na wanaume kule marketi. Tumefahamana, na kuna wanaume wengine wanakusudi. Tamam, kuna wanaume wengine wanakusudi, hupatiliza. Wewe waenda, mwanamke yuaenda, jamaa mwendeme tu, mwendeme tu, hamwambuki, hamwambuki. Tumefahamiana hivyo. Na yuko mwanamke ashashtakia hija, na mambo hufanyika hija. Tamam, hufanyika hija kwenye tawafu. Mwanamke ashtakia asema kila nikizunguka mja tawafu napata mwanamume ameniambata tu, haniambuki, haniambuki. Na tawafu ni ile, msongamano ni ule tunavojua. Sasa kwenye tawafu, kwenye ibada mbele ya Al-Kaaba, mbele ya Al-Hajar Al-Aswad, hali ni namna hiyo yapatikana. Haja huko markiti, misongamano ni hiyo. Je, hali hizo zitakosekana? Bila shaka hazikosekani. Alhasil, nasaha ambayo kwamba tuitoa ili tuache masala kama yapo, ni kwamba siku hizi 10 au siku hizi zilizobakia tujaribu kuzipatiliza. Tumetaja baadhi ya amarati, ya alama ya kuonesha kwamba usiku uliopita ni usiku wa nini? Wa Lailatu Alqadr. Tusubiri baada ya tushapata alama tukaje tukajuta, tena ustadhi alituambia angalia jua la leo si kali, angalia leo najiona moyo wangu uko makini. Yatakiwa moyo ukiuona uko makini na jua si kali, basi usiku wa jana ulifanyaje? Uliutumia vizuri, uliucheza vizuri, iwe haukuupoteza usiku kama ule. Na kama tulivyoashiria ndugu yangu, kitu cha kwanza atakachokijutia maiti baada ya kufa kwake ni Ramadhani iliyompita. Yoyote hata afanye amali vipi, atajuti kwa Ramadhani iliyopita. Kwa nini hakuongeza amali? Je, mimi na wewe ambao kwamba hatukufanya amali kabisa, iwe Ramadhani itakayokuja hatutodiriki, tumekufa, tutajuti namna gani? Kwa mtu ajitahidi kadri ya uwezo wake kuifanyia kazi au kuyafanyia kazi haya masiku ambayo kwamba yamebakia, ili kama itakuwa pengine hakubahatika kuipata Ramadhani itakayokuja, basi iwe asa na yeye amefanyaje, amefanya kitu katika Ramadhani kama hili. Hili ndio nasaha yangu kwa dakika hizi chache. Haya, kama kuna masala, uwanja ni wa masala. Kama kuna masala, ahlan wa sahlan wa marhaba. Naam.
Sheikh Abdallah, tanazzalu malaikatu waruhu fiha, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremsha malaika wote pamoja na roho zile nzuri na zile mbaya, au roho nzuri peke yake.
Naam, Sheikh Abdul. Waruhu fiha iliyokusudiwa hapa ni Jibril.
Jibril, eh?
Katika majina ya Jibril ni arruh. Jibril katika majina yake.
Sio Jibril peke yake au na malaika wengine wote?
Malaika wote kwa hadithi jinsi ilivyo, tanazzalul malaikatu, washuka malaika. Sawa hivyo malaika tulielezea katika nafikiri mwanzo mwanzo wa Suratul Baqara kwa ama nafikiri ni tulielezea kilima cha malaika kwamba malaika ni jamu ya malak. Sawa, malaik ndio jamii yake, kisha ikafanywa malaika, yani kama ukubwa fulani. Alhasil malaika ni jamu ya malak. Sasa yani washuka malaika, waruhu fiha, na Jibrili ndani yake. Hili ni taukid. Kuna ile masala ya dhikrul juz'i, dhikrul al-khas ba'da al-'am. Tumefahamana hivyo katika masala ya itnab.
Dhikrul khas ba'da al-am, kutaja khas baada ya kuwa ushataja watu wote. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, Jibril kwani si malaika? Ni malaika, lakini ni taakid. Sawa hivyo, yani kutiliwa mkazo, yani kuna na kufanywa kubwa lile jambo. Watu wote bana wankuja, viongozi wote wankuja, na Uhuru pia amekuja. Tumefahamana, kwani Uhuru si katika viongozi, si katika viongozi? Lakini sasa ile kutia na Uhuru pia ni lile jambo, yani ule tumefahamana hivyo. Sasa ndo waruhu pia na Jibrili yashuka ndani ya usiku huo. Kwa hiyo arruh alhasil, arruh iliyokusudiwa pale si roho, arruh iliyokusudiwa pale ni Jibril alayhi assalam.
Kuwatilia watu salamu yani.
Naam, salamun hiya hatta matla alfajr, ni amani siku kama huo. Na ndio kama hivyo sema kwamba imepokelewa humpatia mkono kila mwanadamu katika usiku kama ule, usiku wa Lailatu Alqadr. Naam.
Sana wale waliofanya ibada wakapata usingizi wakalala, waliofanya ibada yani, pengine alfajiri usingizi umemchukua, watapata ajira nao.
Naam. Bila shaka, kwa sababu usiku ni ule usiku mzima huo, chochote utakachokifanya ndani ya usiku kama ule, bila shaka fanya utakavyofanya. Kama umechoka, kama utaweza kutolala ni bora, kama utaweza kutolala mpaka alfajiri ni bora. Yaani usiku mzima wewe uko katika nini? Uko katika ibada. Kama utaweza kutolala ni bora, lakini kama utaweza kulala umefanya ibada, utaandikiwa. Na hasa tufanye ni kama salafu na saleh, mtu akalala na manukato, ameoga akaitia manukato, akalala na udhu. Tumefahamana hivyo. Na kulala na udhu kwanza ni kinga, na hasa sasa wewe umelala na udhu alafu wewe ni katika siku wafikwe kupata Lailatu Alqadr. Na ndio maana salafu na swala ikawa wakifanya namna hiyo, yani wakifanya malaika wakiwajia na fil hali ya kuwa ni wasafi usiku kama ule. Alhasil, chochote utakachokifanya hata kama ni juz'un min al-layl, huwa umefanya ibada katika Lailatul Qadr. Naam. Haya, kama hakuna, inshallah tukome hapa. Kama si hapa pia tumepata ku Jumapili sio leo Jumaa. Jumapili tutaendelea na darasa letu la tafsir. Jumapili insha Allah tutaendelea na darasa letu la tafsir, na nafikiri tutalifunga Jumapili. Tutalifunga Jumapili, Jumatano tutakuja tutafanya darasa, lakini tutaelezea masala ya zakatul fitri. Tutaelezea masala ya zakatu alfitri. Zakatul fitri ambayo kwamba ni haki kwa kila Muislamu atoe. Ni vipi, ni vipi, ni vipi? Tutakuja tutaelezea masala ya zakatu alfitri. Kisha pengine itakuwa Jumapili hiyo itakuwa ni baada ya Ramadhan, hasa pengine tutarejea katika barnamiji yetu ya kawaida na tutaangalia baada ya hapo itakuwaje. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.